Wake
Mabibi, mabwana.
na Mungu Mwingereza. Nenda Mudi, safari umemaliza.
Let's get together, everybody. Give thanks to the mighty God. Tufurahie upendo wa Mungu.
Asante, asante.
Ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu ndugu Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtendaji wetu mkuu wa chama, katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali na wana CCM, tumeguswa sana, tumepatwa na mshtuko. Wakeza kwetu alikuwa sehemu ya watumishi wa serikali ya CCM ambaye alitumia muda wake mwingi sana kuipenda kazi yake na kuifanya kwa ufanisi mkubwa. Kuondoka kwake, kama ilivyo kwa mashujaa wengine, kwetu sisi huwa ni wakati mwingine kwanza wa kusherehekea maisha yake makubwa na yenye mafanikio na tija kwa Watanzania na hasa katika tasnia ya filamu, ya tasnia ya sanaa, lakini ni tafakari kwa yale mazuri yote aliyafanya. Atakapokuwa huku mbele ametangulia, akajivune kwamba wale ambao ametuacha tunaendelea kutenda sawasawa na matarajio yake makubwa ambayo sote tulipenda kuona yanatokea. Najua ni huzuni, lakini leo ni siku ya kumsherekea Mngereza. Mambo mawili tu nitasema kwenye chama chetu. Mimi ni msimamizi wa mambo ya sanaa na burudani, na tumeshirikiana kama sisi tukiwa wadau pia na watu wenye dhamana ya serikali. Ilikuwa simu moja tu Mngereza atakuwepo, na sio kwa sababu sisi tulikuwa viongozi wake, hapana. Alipenda kuwajibika pahala palikuwa na zamu yake. Wasanii wako hapa watakumbuka siku moja tulikaa kwa Mwalimu Nyerere mpaka saa 9 alfajiri, yupo tunapanga tamasha kubwa ambalo kesho yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Magufuli aliweka fedha milioni 100 kwa ajili ya mfuko wa wasanii. Mimi nilikuwa sisi tumezoea zoea mambo haya, lakini nikasema huyu jamaa tangu jioni tuko naye hapa mpaka saa 9 alfajiri, tuko na wasanii pale tunapanga, yupo, hakusinzia, hakulala, tuliendelea kupanga hayo mambo sisi kama wadau na wanatasnia wenyewe. Alikuwa mtu wa kujiongeza. Changamoto kwetu tuige yote mazuri ambayo ndugu Mngereza aliishi na alitenda na alitamani sana kuendelea kutenda. Wanasema mbio amezipiga, mwendo ameumaliza. Bwana alitoa na Bwana ametoa.